Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu tunaenda kulisikia. Naomba roho ya ufafanuzi kutafasiri maandiko kakae katika kinywa changu na katika masikio ya watu hawa na mioyo yao. Roho wa ufahamu na maarifa akakae ndani yao kwa ajili ya kumfunua Yesu na kuweza kumwona, ili tusiteseke tena, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana umenisikia. Amen. Amen. Salimie jirani yako, mwambie uko nini. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Kama unampenda jirani yako mwambie ndaga. Amen. Sisi tunaambiana shalom. Mwambie basi shalom. Ninafurahi kuwepo tena mbele jioni leo. Ni siku yetu ya pili ya semina, na ninayo furaha kuzungumza na wewe maneno ya Mungu. Jana tulianza kuweka msingi. Amen. Na nafikiri mlibarikiwa. Wangapi walikuwepo jana? Nione mikono. Oh, Mungu awabariki. Wangapi leo ndo wanakuja kwa mara ya kwanza? Oh, tunao wengi. Tuwakaribishe kwa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuja leo, mimi naitwa Abshalom Longan. Abshalom maana yake baba wa amani. Kwa hiyo ninayo maisha ya furaha na amani siku zote. Hallelujah. Amen. Tulijaribu kuangalia imani, tukajaribu kutafuta katika neno moja la msingi tulioliweka katika Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Naomba kwa wale waliokuwa jana hawapo niwasomee kidogo. Waebrania 11 na mstari wake wa 6 unasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana kila mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tukasema hivi, Biblia inasema kwa kuwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lugha ya neno kumpendeza ni neno pia linahitaji ufafanuzi. Amen. Linahitaji tafasiri. Mungu hapendezwi na dhambi. Amen. Na ili niweze kuishinda dhambi, sharti niwe ni mtu mwenye imani. Na dhambi ukiangalia katika maandiko ya Agano Jipya, hasa Yesu alipokuwa akifundisha, aliwahi kusema hivi, atakapokuja Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa kuwa hawakuniamini mimi. Kwa hiyo neno kutokuamini limebeba jumuisho la kila jambo ambalo lilikuwepo katika Agano la Kale likafichwa katika neno dhambi. Kila jumuisho la jambo lililokuwa la uasi wa kufikiri, kuwaza, kutenda lilijumuishwa katika neno dhambi. Lakini kwenye Agano Jipya liliingizwa katika neno kuamini. Kutokuamini ikaitwa dhambi. Na ile kutokuamini ndiko kunakosababisha kutokumwamini Yesu, ndiko kunakosababisha yale yote katika Agano la Kale yaanze kuonekana ndani ya mtu hata kabla hajatenda. Ndio maana Yesu alisema, imeandikwa kwenye vitabu vyenu usizini, lakini mimi nawaambia mtazamaye mwanamke kwa kutamani ameshakwisha zini. Huyu mtu hakutenda, na hakuna mtu alijuaye anachokiwaza moyoni. Kwa hiyo katika mjumuisho wa Agano Jipya, kwa kutokuamini mambo yaliingizwa sio kwenye matendo tena, katika kutokuamini. Kwa hiyo dhambi ikaonekana. Ili sasa nitoke katika dhambi, nitolewe katika mjumuisho wa mambo ambayo hata mimi sijui unaniwazia nini, Anayemwonea ndugu yake hasira ni sawa na muuaji, na huyo mtu amehesabiwa katika roho ni muuaji. Sasa katika maandiko, katika neno la kutokuamini liyo linabeba mjumuisho wa mambo hayo. Kwa mtu yeyote asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, maana yake ni mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hili niwe ni mwenye kuamini, sharti nianze kupata kufahamu njia ya kutoka katika dhambi ni kumpata Yesu. Na kama nikimpata Yesu, basi neno lile la kuweza kunijua mimi mwenye dhambi na mhitaji Mwokozi, ndipo nitakapolipata kwake. Uwezo ukatoka kwenye dhambi kama umpati Mwokozi. Amen. Kwa nini uwezo ukatoka kwenye dhambi bila kumpata Mwokozi? Imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo ili niweze kuwa mwenye haki, lazima nimpate Mwokozi. Amen. Kumpata Mwokozi ni kumpata atakayeingia katika eneo husika la makosa niliyokuwa nayo na hatia ya dhambi iliyokuwa imenishikilia hata kabla sijazaliwa kutoka katika tumbo la mama yangu. Mambo ambayo yaliniingia hata kabla sijazaliwa, nikaanza kuirithi dhambi katika eneo ambalo hata sijui dhambi ni nini. Yesu akaingia katika hilo eneo akafanyika dhambi kwa ajili yetu. Kwa tendo lile tu nimempata Mwokozi. Ile hali ya kumjua yeye ameingia katika kosa langu. Bwana Yesu asifiwe. Ameingia katika dhambi yangu. Ni pale alipoingia katika eneo la kimaisha lililoanza na mwanadamu hata kabla hajazaliwa. Sema amen, amen. Haikuwa baada ya kuzaliwa ndo nimetenda dhambi. No. Hata kabla ya kuzaliwa mwanadamu alipopokea asili tu ya mwanadamu, aliingia ndani ya eneo la uharibifu, ndani ya eneo lenye hukumu, ndani ya eneo lenye laana na makosa yatokanayo na anguko la Adamu. Kwa hatua hiyo tu, hata kama ningelikuwa na dini nzuri sana na sijawahi kufanya kosa lolote lenye kujumuisha amri 10, sijawahi kuiba, sijawahi kutamani, sijawahi kuzini, hata kama ningelikuwa na hizo sheria nimezishika, bado katika roho mimi ni mwenye dhambi. Maana dhambi haiko katika matendo, iko kwenye hatua iliyokuwa ndani ya damu yenye viashiria vya mwanadamu, vyenye asili ya mwanadamu yule aliyeanguka katika kosa pale mwanzo. Kutokea hapo mambo mengine yote yalizaliwa. Hali yoyote ya kimaisha iliyokuwa chini ya damu ya anguko la Adamu, magonjwa, laana, umasikini vilijumuishwa baada ya anguko. Kabla ya anguko hakuna hayo mambo. Amen. Kwa Yesu alipoichukua chapa ya mwanadamu ndani ya tumbo la mwanamke, akaingia katika eneo la dhambi yangu. Maana katika tumbo la mwanamke ninyi wote mmezaliwa na makosa, mmezaliwa na laana, mmezaliwa na magonjwa ambayo mnakuja kukua katika ukubwani, mnayakuta hayo mambo na hukujua yametoka wapi. Halo? Ninasema vizuri? Kwa hiyo akafanyika dhambi, akafanyika mwili, akaingia kwenye eneo lenye hukumu, akaingia kwenye eneo lenye mauti, akaingia kwenye eneo la kukataliwa, akaingia kwenye eneo la kudharauliwa na kuchukiwa. Ni kwa sababu ya anguko lilompata mwanadamu siku ile alipoanguka Adamu na Eva. Kuanzia hapo hata tungelimuona tusingelimfahamu kwamba yeye ndiyo Mwokozi, maana ameingia kwenye eneo lako. Ingawa ni Mungu mtakatifu sana, lakini kwenye ile asili aliivaa ya mwili aliingia kwenye makosa yangu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili ya kwamba sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ndiyo Wakorinto anasema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakuchukua nikakupeleka kwenye kitabu cha Nabii Isaya 53. Turudi Isaya 53. Nabii Isaya aliyaongea haya na akauliza katika mstari wa kwanza, ni nani aliyesadiki? Maana kwenye kusadiki, kwenye kuamini, ndipo tunapopata wokovu, ndipo tunapopata msamaha wa dhambi, ndipo tunapotoka mautini tunaingia uzimani, ndipo tunapotoka kwenye laana, ndipo tunakombolewa kutoka katika magonjwa. Haleluya. Haleluya kanisa. Tusingelipata Mwokozi, hata sala zetu zisingekuwa zina msaada, hata maombi yetu yasingekuwa na msaada. Maana hata Ibrahimu aliyekuwa mwenye haki alihesabiwa kabla Yesu hajaja, baada ya kifo ilionekana naye yuko kuzimuni, wakati Yesu anazungumza habari ya Ibrahimu na yule maskini Lazaro. Wote walienda kuzimuni, walihitaji ukombozi. Na hata alipofufuka alifufuka pamoja na wao, maana Mwokozi aliwaendea huko chini. Amen. Sema amen, amen. Ndio sababu Yesu anakuja kwenye kitabu cha Ufunuo anasema, mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kumaanisha kwamba katika eneo la kuzimu hakuna mwenye haki atakayeingia huko. Alishaingia huko akafunga malango kwa ajili ya yule mwenye haki leo. Hataingia tena kwenye eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya waovu. Sasa Isaya 53 tukaanza kumuona nani aliyesadiki, nani aliyeamini, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Hili ni swali ambalo tunatakiwa kwenda kulijibu, na kwenye kulijibu tunahitaji ufafanuzi. Sema amen, amen. Anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Anaongea hapa Nabii Isaya, anamzungumza Yesu, tayari ameshafanyika mwili. Lakini kabla hajafanyika mwili alikuwa kama mche mororo, lakini alipoingia kwenye tumbo akaingia katika asili ya mwanadamu, akawa mimba ndani ya mwanamke, akapandwa katika nchi kavu. Alipotokea katika kuzaliwa, tulipomwona hatukumhesabu kwamba ni kitu. Amen. Haleluya. Akaingia kwenye eneo, nikikuangalia wewe na yeye na waona wote mnafanana. Kama wote tuko kwenye dhambi, wote tuko kwenye hukumu pamoja. Kumbe ndio Mwokozi amepatikana. Maana asingelikuja kwa mwili, asingeliweza kumwokoa mwanadamu hata mmoja. Lakini alipokuja akauvaa mwili, ndipo alipoingia kwenye eneo lenye hukumu. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wake wa 4, nisome hiyo kidogo. Haleluya. Haleluya. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, maana kulikuwa na wakati ulioandaliwa kwa ajili ya Kristo kuja. Amen. Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Akisema chini ya sheria, anazungumza chini ya nyakati dhambi ilikuwa na nguvu, ikatuua wote. Amen. Mstari wa 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo kwenye neno akazaliwa ili awakomboe, ni eneo la mwili alilofanyika tayari, akaitwa mwana wa Adamu. Haleluya. Na alipofanyika mwili ndipo alipoingia sasa Kwenye mazingira ya yule aliyoko chini ya laana, mwanadamu yoyote, yule aliyoko chini ya hukumu, mwanadamu yoyote, hata kama ningelivaa mavazi ya kunionyesha mimi ni mtakatifu, lakini siwezi kuwa mtakatifu. Yesu aliwaonyesha watu wa dini walikuwa kweli wameshika sheria, wameshika Torati. Amen. Akawaambia ninyi wanafiki, kama alikuwa anawatukana, akiwaambia mnapaka maziara ya mababu zenu chokaa, lakini ndani yake ni mifupa mitupu. Akawaambia mnasafisha vikombe vyenu kwa nje, maana yake mnaonekana kwa nje watakatifu, lakini ndani kumejaa uchafu. Safisheni kwanza ndani na nje kutakuwa safi. Ndani ilikuwa hakuna mtu anaweza akaingia ndani ya moyo wa mtu akasafisha. Maana kwa sheria ya Torati na matoleo ya dhabihu ya utakaso yalikuwa yakifanyika kwa namna ya nje ya mwili, lakini dhambi ilikuwa haiko kwenye nje, ilikuwa kwa ndani ya mtu. Jinsi gani itaondolewa? Na dhabihu yenyewe ilikuwa ni ya kunyunyuziwa. Walipokuwa wamechinja sadaka ile na isopo inachota ile damu pamoja na maji iliyokuwa dhaifu, kufanya dhaifu ile damu isiwe nzito, aliwanyunyuzia yule kuhani akiwaambia mmesamehewa dhambi zenu. Lakini kumbe ilikuwa ni matone ya damu ya mnyama. Lakini Yesu alipotokea ili kikombe kiwe safi, alikishika kile kikombe akasema, kunyweni katika hiki. Maana yake sasa sio kwa kunyunyuziwa, ili ndani kuwe safi na nje kutakuwa safi. Kutokea hapo tukampata Mwokozi. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Tukirudi kwenye nabii Isaya sasa, tumemuona katika picha hii, amezaliwa na mwanamke. Amen. Ili awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, yaani wote waliokuwa wamefungwa na hukumu ya dhambi na mauti. Nabii Isaya akasema hivi kwenye yale maneno niliyosema jana nilipoachia mstari wa pili, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Sasa eneo la kuzaliwa tayari limekuwepo. Ametoka katika asili ya uungu, ameingia kwenye asili ya mtu mwanadamu aliye katika dhambi. Na mwanadamu aliye katika hali ya dhambi hana kilicho kizuri kwake. Sasa naanza kuangalia hapa, yakiandika kitu chochote lazima yanipe mambo ya kujiuliza. Sichukui tu andiko na nikanyamaza nalo. Ninajaribu kuwaza kwa nini yaandikiwe hapa, hana umbo wala uzuri. Nikagundua ni mimi mwanadamu. Kuna mahali utamkuta mwanadamu yupo hapa, akijitazama mwenyewe hivi anajidharau, anasema Mungu hakuniumba vizuri. Haleluya. Na mwingine anamwambia kabisa, wewe kwanza hata uzuri hauna. Na kweli akienda kujiangalia kwenye kioo analalamika, mbona Mungu hukuniumba kama Abshalom? Sasa hiyo itakudanganya. Utaishi ukimlaumu Mungu, utaishi ukiona wanadamu wanakutazama vibaya, utaishi ukifikiria yule hanipendi. Lakini Yesu aingia kwenye umbile lako. Sema amen, amen. Lile eneo unaloliona kwamba haujaumbika vizuri, Yesu akalichukua ili yule la kwake, alafu lile la kwake lililo zuri akaliingiza kwako. Kuanzia sasa hivi haufanani na mtu mwingine. Wewe umeumbwa vizuri kuliko wengine, wewe ni mzuri kuliko yoyote aliyoko hapa ndani ya ibada. Piga kelele, sema mimi ni mzuri. Haleluya. Nimeshawahi kuona hilo jambo limewasumbua sana wadada, sana sana wadada. Afadhali sisi wanaume. Sisi wanaume hata tukiwa na sura mbaya mbaya namna hii tunaweza tukapata mke mzuri. Ili mradi una hela. Kama huna hela hutapendwa. Kwa mwanamume ukiwa na hela unaoa tu. Yaani unaweza ukaoa hata mtoto wa mheshimiwa. Una hela na una sura nzuri upate mke. Sasa wanawake kazi yao kuangalia sura. Hii ni kweli. Mwanamke yeyote ni sura, ndugu zangu, tunaangaliana. Tunaangalia na mwili wake na gani. Ana miguu mizuri kama chupa ya Coca-Cola? Ndio.
Wanaume wanaangalia, sijui huku kwa Wanyakyusa. Haleluya. Na wanawake ndio wanaoingia kwenye kila siku kujiangalia kwenye kioo, kama leo amependeza au hajapendeza. Mafuta mazuri ni ya wanawake. Wanaume hata wasipojipaka mafuta wanaona sawa. Mwanamke atazunguka ajiangalie kuanzia nywele mpaka miguu. Hiyo ni asili yao, na wanajihukumu, kwa nini nimezaliwa hivi, kwa nini nimezaliwa, kwa nini, na ndio maana sipendi. Na akiona sio mzuri ataenda kutafuta saluni za kumtengeneza awe mzuri, atatumia pesa yoyote alionayo. Ni kweli sio kweli? Akitaka tu aonekane mrembo, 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 mrembo. Sasa kuna wengine ni ukweli sio warembo kabisa, hata angejichubua namna gani, lakini ataolewa tu, atapata mume tu. Haleluya. Maana na sisi wanaume wengine hatuangalii urembo, tunaangalia mwanamke mchapakazi. Yes, size yake. Haleluya. Wewe ukimchukua mwanamke kazi yake kukaa kwenye kioo muda wote, kweli tutaweza kujenga familia? Haiwezekani. Kwa hiyo wanaume wengine tunachunguza, anajua kushika jembe? Yes. Hiyo sasa ni huku kwa Mwakaleli. Ukienda mjini kule hakuna jembe. Tunaangalia amesoma. Amen. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke anayejiangalia sana kwenye uzuri, anapofika mahali anachelewa, haolewi, anaanza kujihisi amelogwa, sio mzuri. Amen. Ametupiwa uchawi. Sasa ngoja nikwambie kidogo haraka haraka. Usijiangalie kwenye kioo ukajiona wewe. Jiangalie kwenye kioo umuone Yesu aliyechukua sura yako mbaya, alafu akakupa upendeleo, akakupa wewe kuonekana mzuri. Utatoka mbele za watu na kila mtu atakusifia, wewe ni mzuri na hakuna mwanamke kijijini hapa kama wewe. Lakini ukijitazama mwenyewe utajihukumu na utamlaumu Mungu, matokeo yake hautaiona faida ya kuishi duniani. Sasa nataka uigeuze Biblia alivyoonekana Yesu. Biblia inasema alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Ili sasa kama ni kwa ajili yetu, wacha awe kwa ajili yako sahihi. Nilihubiri neno hili miaka ya nyuma mahali fulani, na kulikuwa na dada mmoja ambaye amezaliwa kiwete, hana miguu miwili mizuri ya kutembea, anatembea kwenye ile gari la kusukuma. Lakini akasema kumbe mimi ni mzuri. Akijiangalia kwenye kioo akasema kumbe Yesu wewe umenifanya mimi ni mzuri. Siku moja mwalimu wa kwaya akamwambia mchungaji, mimi naona yule dada fulani ndiyo mke wangu ananifaa. Yule yule ambaye anasukuma kwenye gari ndiye akaolewa, akawacha wanaotembea kwa miguu na hawana kilema. Nina marafiki zangu watoto wa kizungu tu, mmoja anaitwa Peter, mwingine anaitwa Charles. Peter kaoa mwanamke makengeza. Si mnajua makengeza? Macho yanaangalia hivi. Sasa tunamuuliza Peter, umekosa mwanamke mpaka umeenda oa makengeza? Peter anakuambia sijawahi ona katika wanawake wazuri kama huyu. Uzuri wake ni nini? Hakuna katikati ya mji mwanamke mwenye macho yanaangalia hivi, ni huyu peke yake. Kwa hiyo kile kingine tunachokiona kilema, yeye ndio akageuza akakiona kizuri. Na mimi nataka nikwambie hivi, wewe unayefikiri kwamba sio mzuri, Yesu amekuja kwenye eneo lako ili kile kinaonekana sio kizuri kionekane kizuri kwa muhusika wako na sio kwa wengine. Sema amina, amina. Haleluya. Yeye Charles alioa mwanamke ana kimguu kidogo kamoja, ana mguu mmoja mwanamke mzuri, mguu mwingine unakaa hapa juu hivi, kamekunjika kwa mguu kamoja. Tukamuuliza Charles, na wewe umekosa mwanamke wenye miguu miwili namna hii mpaka huyu ana mguu namna hii? Akasema katika wanawake wote ninaowafahamu hakuna mwenye mwanamke ana mguu nao kaa juu hivi, ni huyu wa kwangu peke yake. Na nikikiona hiki kimguu kinaenda hivi ndio naona raha. Geukia mwenzako mwambie wewe ni mzuri kuliko kawaida.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na hilo eneo hawezi kuonekana ni mzuri mpaka umeanza na mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki? Haleluya. Nani aliyeamini? Ukishaamini ya kwamba Yesu alichukua ubaya wako na akakupa uzuri wake, basi Yesu anaingia kwenye ile eneo, hana umbo wala uzuri, hata tumuonapo hatuwezi kumtamani. Yesu akaingia kwenye eneo lako. Kuanzia leo, kila atakaye kuangalia atafungua mdomo akushangae jinsi ulivyo mrembo, jinsi ulivyo mzuri, hata ukizeeka unaendelea kuwa mzuri. Haleluya. Baba yangu na mama yangu waliachana miaka mingi. Baada ya kama miaka 20 hivi, baba yangu akaja kwangu na wakati huo mama yangu ninakaa naye. Tukaenda kumpokea uwanja wa ndege. Na aliniambia, naomba baba yako, mama yako aje nimuone. Nikamwambia mama, mume wako zamani anakuja, uje umuone. Kwa hiyo mama tukaenda naye uwanja wa ndege. Mama akatiwa na miaka sijui 80, sijui alikuwa na miaka 60, 70 sijui. Lakini ni mzee. Ule uzee wenyewe jinsi alivyo sasa ni mzuri, utafikiri anataka kuolewa leo. Kwa hiyo baba yangu anashuka kwenye ndege, ninampokea, ananiuliza mama yako yuko wapi? Naambia umuoni hapo nyuma? Amemsahau. Mama ni super bado. Baba kaninongoneza hapa, akaniambia ndio huyo amesimama. Nikamwambia ndio huyo huyo. Akaniambia niongelee basi, mwambie asiniache. Nikamwambia sawa. Kumbe tumeshatengeneza njia. Baba ana blow, hajategemea, alifikiri mama amechoka, kumbe mama ameshamwamini Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ninakwenda kuamuru katika jina la Yesu, mazingira ya kukataliwa kwako yanayoonekana unajichukia yaondoke juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Pokea sura mpya, pokea uzuri, pokea neema. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Piga kifua, sema mimi Mungu nisaidie, lazima nioe. Akapata kadada kazuri. Kadada kakasema na mimi huyu ni wa kwangu. Anayo kazi, hana kazi, itaeleweka huko mbele. Bwana, ile harusi tulifunga kwa mbinde, kwa tabu. Jamaa kachota mke akaenda. Leo yeye ndo msaada mkubwa kwa wale waliomdharau. Leo hii ninavyowaambia, wakihitaji chochote wanaenda kumwangukia. Unajua mjomba, unajua mtoto, unajua wewe ni mtoto wa shangazi yangu kweli. Na mimi nasema alama imebadilika. Dharau iliyokuwa mbele yako sasa imetupwa nyuma yako katika jina la Yesu. Piga kelele, sema nimebarikiwa, sema nimeheshimiwa. Halo. Yaani nawaambia kitu cha ajabu sana. Ndugu yule yule aliyetufukuza, mtoto wake alipokuwa anaenda kuolewa, baba amefukuzwa kazi, ajira imeondoka. Sasa anatafuta michango ya send off, aende wapi? Yule aliyemkataa na akasema siwezi hudhuria harusi za kijinga, leo ndo mwenye pesa kweli. Wanapata mawazo, tutamuingiliaje atusaidie? Mama na baba wanasema tuombe Mungu atupe kibali. Wanaogopa, maana wanajua tulitukana matusi yote. Ikawa yule bwana alisikia kuna mtoto wa ndugu yangu anataka kuolewa, mbona waniambii? Akachukua simu akamwita kakake, kaka vipi, shikamoo kaka. Marhaba. Hey, kaka, nimesikia fulani anaolewa. Yani tulikuwa tunafikiria tukwambie. Nataka nipewe gharama.
Sema send off, msifanye mahali pengine, tuipeleke mahali fulani, tufanye hivi na hivi na hivi. Mwanamume aliyetukanwa anasema nitalipa hiyo, nitalipa hii, nitafanya hii. Na mimi nasema kabla hujafa, waliokudharau watakuheshimu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Sema amini, amen. Haleluya. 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 Watu wanampenda Mwokozi kwa sababu tunaenda mbinguni na huku duniani wanateseka. Hawajajui Yesu alipitia wapi kwa ajili yao. Leo nataka nikutoe kwenye maeneo hapa duniani ulipodharauliwa, usidharauliwe tena, maana alizaliwa kwa ajili yako. Mbinguni utaingia, lakini hao wa kidomodomo lazima wafungwe kwanza. Hao wanaotukana lazima wafungwe kwanza. Lazima wamjue Mwokozi, wamjue Yesu wako, wamjue uliyemwamini, wamjue uliyemtumaini, wamjue yule aliyekuja kwa ajili yako. Piga kelele, sema amen. Ndugu zangu, ninasikitishwa na kuwaona Wakristo wanaishi maisha magumu na wakijifananisha maisha yao kwamba unajua mwenye haki lazima atateseka, mwenye haki majaribu yake ni muhimu, maana kwenye majaribu anakomazwa. Sitaki majaribu. Msiniletee majaribu yenu. Yesu alijaribiwa, Yesu alizarauliwa, mimi sitajaribiwa, sitazarauliwa. Lazima nitoboe maisha yangu yawe mazuri kwa sababu nimempata Mwokozi. Usinifananishe na Ayubu hapa. Ayubu wa Biblia kakae naye kwenye Agano la Kale, hayuko Agano Jipya. Angelikuwa kwenye Agano Jipya, Mungu amwambie Shetani, nenda kampige Ayubu, fanya vyovyote uwezavyo. Ningemuona kwenye Agano Jipya Ayubu, ningemkubali ushuhuda wa Ayubu ukae kwenye maisha yangu. Si ukubali leo, kwa sababu Yesu amekuja anikomboe, na Ayubu angempata Yesu asingekufa mbuzi hata kondoo. Halo? Halo? Agano Jipya anasema mpingeni shetani naye atakimbia. Ayubu alikuwa hana hilo andiko, liko kwenye Agano Jipya. Alikuwepo Agano la Kale. Ayubu ana ufahamu wapi? Hana ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakujazwa Roho Mtakatifu, mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Halo. Shetani hagusi chochote, hata unywele wangu hagusi. Jana usiku nikasikia kauwepo fulani, kapepo kameingia pale kwenye chumba nalala. Nikamwambia yule aliyeingia, mbona unakuja kwa kujificha? Njoo hadharani nikuone haraka. Akakimbia haraka, aliogopa. Nikamwambia njoo peupe, jitokeze hapa. Unakuja kwa kujificha, njoo nikuone. Halo. Mimi sikubali. Siku moja nimelala kitandani. Nimetoka kufanya mkutano zamani kidogo, nikawa nimechoka, nimejiegemeza kitandani namna hii. Niko na mke wangu. Nikaona kama kitu kimekuja kanipiga usoni, pa. Sikuhangaika sana. Nilisema tu kwenye usingizi huo uparalyze. Upoze kwa jina la Yesu. Mke wangu akashtuka, nini? Nikamwambia kuna mjinga mmoja amenigusa lakini nimemmaliza. Mama akaniambia tuombe, nikamwambia tuombe nini na tumeshamaliza. Tulale. Tulale. Nikaweka mkono kwa mke wangu nikapiga usingizi. Asubuhi nimeamka nimeenda kwenye majukumu. Saa 4 wametuma mtu nyumbani kwangu. Wazee wawili. Baba yupo? Na ametoka. Atakuja saa ngapi? Hajasema kwa kweli, lakini atarudi tu jioni. Sema tafadhali mwambie pale kwa balozi, balozi ana shida naye wa nyumba kumi kumi. Sijarudi mchana, wametuma tena mtu. Amefika, anambia bado. Oh, basi mwambie akifika tu awai. Mzee anamhitaji. Nimefika jioni jioni pale. Mama ananiambia kuna habari hapa, watu wanakufuata wanakuulizia kwa balozi uende, sijui kuna shida gani. Nikamuuliza wewe mwenyewe umegombana na mtu jirani? Ananiambia hapana. Hamna, udaiwi kwenye vikoba.
Ngoja kidogo. Nikaruka tu barabara nikaingia kwenye geti. Odi hapa nikakuta wanaume wawili wamekaa nje. Wazee wamenipita umri, wakaniambia karibu baba, karibu. Wakasimama. Ukiona mahali mtu anakusalimia amesimama namna hii, ujue wewe ni kiboko. Hasa Waswahili, umewashinda. Wakasimama haraka, tafadhali karibu tafadhali. Karibu. Mbona wananichangamkia sana wazee? Sijui ni kitu gani. Sijui ni shida gani. Naona wana raha kwamba tafadhali wananiheshimu kwa heshima kubwa sana. Nikaambia nilikuwa namuuliza balozi sijui yupo. Sasa yupo tafadhali. Ndio tulikuwa tunakusubiri hapa. Tafadhali tuingie, yupo ndani. Kaambia mbona ndani saa hizi? Yupo ndani amelala. Nikaenda mpaka chumbani. Nauliza mzee Asumani vipi? Akasema yake tafadhali nisaidie. Mwenzangu nimesamehe tafadhali. Nikamwambia nini unaumwa nini? Akaniambia basi usikujua tafadhali nisamehe. Wenzako akamwambia baba, huyu ni baba yako baba, msamehe baba. Amefanya nini? Kwani kosa? Nikakumbuka usiku. Nikamwambia mzee, ni wewe ulikuja chumbani kwangu? Akaniambia tafadhali sikujua bana. Sikujua. Nikamwambia mzee, unagusa visivyoguswa. Huu mwili si wa kwangu, umelipiwa huu. Umelipiwa gharama, mimi si yangu mwenyewe. Aliyeninunua mimi kwa gharama, wewe ndio unatakiwa umuulize msamaha, umuombe yeye, sio mimi. Mimi sina shida na wewe, ni jirani yangu bwana. Akaambia yupi? Nikamwambia Yesu. Alipigwa kwenye mwili wake, aliteswa kwa mwili wake ili mimi nisiteswe. Sasa wewe ulikuja kugusa mwili wa mwingine. Akanambia baba, nisaidie basi. Kaambia sikiliza, umpe maisha yako. Ndio mwisho wa shida hii. Ndio hivyo tunamwamini ni Isa. Nikamwambia haitwi Isa, anaitwa Yesu. Isa ni muuni tu. Yesu sio Isa. Yesu hajazaliwa chini ya mti, amezaliwa kwenye holi la ng'ombe. Isa amezaliwa chini ya mtende. Tofauti kabisa. Halo. Wale wenzao wanamwambia tafadhali bwana, tafadhali bwana, mzee wako huyu. Nikamwambia mimi sio msamaha. Ni yeye mwenye mwili huu anayesema usiwaguse watiwa mafuta wangu. Wewe umegusaje kitu cha mtu? Patana naye. Na jinsi ya kupatana naye, muamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishindwa hapa, shauri yako, hautaishi hapa. Yule hana mchezo. Biblia inasema kabisa atakayeuharibu mwili wake naye ataharibiwa. Yaani atakayegusa mwili wako akaugusa kwa kuharibu naye ataharibiwa. Kaambia mzee tengeneza. Nikamwambia nakupa siku 6 kwa rehema zake. Siku 6 fanyeni kazi, siku ya 7 ni ya kupumzika. Haitafika siku ya 7 mzee utaondoka. Fanyia kazi siku 6 kutubu. Halo. Kwani nilielewa fumbo langu? Siku ya 6 amemaliza, 7 kadondoka. Nakuja kusikia zisha imemalizika, ndo hao wanarudi kaburini. Wananiangalia kwa mbali, ndio yule, ndio yule. Wananiogopa, vuka barabara unifuate kuone. Mgeuke yako mwambie wana siku 6 tu za kutengeneza na wewe. Halo. Ndio fumbo la Sabato lilipo. Amen. Siku 6 fanyeni kazi ya kutengeneza. Siku kulima, limeni kila siku mpaka siku ya Sabato. Lakini habari ya kiroho tengezeni. Siku ya 7 wakati unakwenda hamna tena kazi. Kwa hiyo siku zote za maisha ukiwa mwilini tengeneza. Yule baba akuelewa hiyo, nikagundua kwamba mimi sio mwanadamu wa kawaida. Huu mwili ni hekalu lake. Hakuna mtu anaruhusiwa kugusa wala kunyosha kidole namna hii. Huu ni mwili uliotengenezwa akae Yesu ndani. Pepo haruhusiwi, magonjwa hayaruhusiwi. Sema amen. Na atakayeharibu mwili wake ataharibiwa. Hakuna pepo lolote litakaloruhusiwa kwenye huu mwili. Sema amen. Sijui kama mnanisikiliza.
Nasema nimempata Mwokozi. Hebu sema nimempata Mwokozi wa mwili wangu, sintadharauliwa. Amen. Sema tena, sintakataliwa. Kanisa, tunaenda sawa sawa. Tumempata nani? Yesu ambaye ni Mwokozi wa watu wake. Hebu tuendelee na kamstari kangu nimalizie. Nao muda umekimbia. Kwa nini? Mnauonaje muda? Si bado kidogo nitamalizia. Bado kidogo. Twende kwenye saa ile ile tumalizie pale. Isaya 53. Unayo amani pamoja na mimi? Kama unayo amani sema amen. Wamama sema amen. Wamama kalulu kalulu. Natafuta tu maneno ambayo yatakwenda kuunganishwa na kujumuishwa mambo haya yote. Twende ule mstari wa 3, bado sijamalizia. Biblia inasema mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Na kama mtu ambaye watu mfiche nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Ninaona neno hapa, mtu wa huzuni nyingi. Neno huzuni linatokana na kitu fulani, lina sababu, lina mahali limetokea. Yaani huyu mtu sio wa furaha. Kwa nini hana furaha? Sababu. Tunaelewana mpaka hapo? Yaani tukikutazama tunasema ni nini huyu, ana matatizo gani? Ana shida gani? Mbona hana furaha? Sasa zile sababu zenye kuleta huzuni Yesu aliziingia zote kwenye hizo sababu zako. Tunaelewana kabisa? Aliingia huko kwenye hizo sababu zako. Hebu tafuta sababu yoyote inayokufanya unakosa amani, haupati usingizi, hauna furaha. Tafuta sababu yoyote hiyo unayofikiri ndio sababu. Yesu aliingia kwenye hiyo sababu ili akutoe wewe huko. Usiwe mtu usiye na furaha, uwe mtu wa amani. Sema amen, amen. Yaani inatakiwa tukikutazama. Unajua ndugu zangu, changamko linalokuwa la moyoni tutaliona usoni. Tukikuangalia usoni tutajua mume wako anakupiga makofi. Halo. Tukikuangalia usoni tutajua una madeni. Tutajua tu hata ile vocha hauna. Umekopa kwenye M-Pesa mpaka sasa una deni. Unaogopa hata kutumia M-Pesa itakatwa. Mpe mtu aniletee, usitume kwa M-Pesa. Maana unajua itakatiwa huko kwa huko na mboga nyumbani hauna. Mimi sinakutanaga na watu nakutumia kwa M-Pesa, ninadaiwa. Sasa utaki kulipa deni. Halo. Mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Hakuwa yeye ndiye anayetaka ateseke, lakini alikuja kwa ajili yako wewe mwenye huzuni, kwenye vitu ambavyo vinakusababisha usiwe na amani. Ndugu zangu, kuna watu wagonjwa hapa, si kwa sababu ya ugonjwa, ni kwa sababu kuna mambo humu ndani yanampa uchungu, maumivu humu ndani yanamla humu ndani kwa ndani, mpaka nyongo inaanza kutema sumu, inatengeneza mtu anapata vidonda vya tumbo bila sababu. Halo. Kuna watu wana magonjwa ya BP hapa, si kwa sababu wanapenda kuwa na BP, lakini kila kilala hivi akimkumbuka mtoto wake anashtuka, hana amani tena. Mungu wangu, sijui yukoje leo, sijui amemkaje, sijui ndoa yake ikoje, sijui hehehe. Unasikitika kila siku. Watu wanakuja kanisani wanaimba, wanacheza, wewe unaangalia hivi, unakuwa kama kuja kuangalia kituo cha polisi jinsi utakavyokamatwa. Yaani hauna raha hata ibadani, hauna furaha. Geukia jirani yako mwambie, wewe changamuka, alikuja kwa ajili yako ili uwe na kicheko, uwe na raha, Uwe na amani. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Nawaambia ukweli, tunawasababisha wazee wetu wanakufa haraka. Nini mwanangu? Baba, niombewa. Nini? Moyo. Ni nini mama? Watoto wangu wananitesa. Hiyo sababu hiyo mpaka moyo hauna raha. Yesu aliingia kwenye hiyo sababu, akaichukua hiyo sababu, akaifanya ya kwake, akawa mtu mwenye huzuni, ili wewe hiyo sababu ya kukuhuzunisha isikupate. Na kuanzia leo nimeupata mlango wa kutoka kwenye asili ya huzuni na masikitiko, sitaingia tena. Ikiwa ni watoto, nitawaona watoto wana furaha, nitaona watoto wana afya, nitaona watoto wamefanikiwa, nitaona watoto wanastawi, ili nisihuzunishwe kwa ajili ya watoto. Ikiwa ni ndoa yao itakuwa na amani, ikiwa ni kwa ajili ya kula na kunywa, watakuwa na fedha ya kuwatosha. Piga kelele, sema amen. Halo, unatakiwa uishi miaka mingi yenye uzima na amani. Ndio maandiko yanasema miaka ya uzima na amani, sio unazeeka. Biblia inasema na mzee mwenye dhambi amelaaniwa. Sihitaji kuwa mzee mwenye laana. Sema amina, amina. Nataka nikifika miaka 70, 80, ukiniangalia utafikiri nataka kuoa tena, jinsi nilivyo mzuri. So unaniangalia sasa, mzee amechoka. Sichoki. Haleluya. Hapa mimi nilipo nina mjukuu anamaliza form 6. Unaonaje? Mjukuu anamaliza form 6 mwaka huu mwezi wa 5 hapa. Huyo ni mjukuu. Sasa nikisema hapa sijaoa, si ningeambia mchungaji naomba namba. Hamna. Haitoki hapa. Haitoki hapa. Haleluya. Piga kelele, sema sina uzee mbaya. Zangu mambo yanayohuzunisha yanazisha, yanaleta magonjwa. Kichwa kinakuma. Pastor, ninaumwa mwaka wa 7 huu. Hapa hivi. Kumbe sasa umelogwa. Ni watoto wanavuta bangi sana. Sasa unawaza mpaka moyo unashindwa kudunda vizuri. Mimi kuna kipindi pastor nilifanya kazi, nilicheka sana. Nilifanya kazi sana. Mimi siendagi hospitali, lakini ikabidi nipite siku hiyo hospitali hapa Mafinga. Nikasimamisha gari tukalala kwa hoteli. Lakini sikuambia vijana wangu, nikaingia kwa dispensary. Nipime bwana magonjwa. Sikia kama sikia vizuri. Jamaa akanipima, akanipima, akanipima yule daktari. Katoka kijana kazuri, kakanipima. Vua nguo nikavua. Akaniingizia sio kitu gani kupima huku, amevaa huku. Kanishikia huku mpira, kaingiza mashine nyingine. Akaniambia moyo wako unaenda kama mpira unadunda dunda hivi. Yaani hauendi vizuri ta ta, unaenda ta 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 ta, kama unacheza muziki hivi. Akasema mwendo wa namna hii ni mwendo wa aina yake, hamnaga moyo unaendaga hivi. Sasa nikushauri, pumzika. Fanya kazi sana. Hauna ugonjwa wa moyo. Aliponiambia hivyo tu nikasikia chup, moyo unaanza vizuri. Kwa hauendi tena kama mpira unadunda dunda. Usifanye mchezo. Unafanya kazi unachoka mpaka unajihisi mgonjwa. Amen. Lakini nilipoambiwa hauna ugonjwa nikafurahi, kwa sababu sinaga mawazo. Mimi sinaga mawazo. Mawazo ya nini? Nawaza nini? Nawaza mtoto wangu namwazia nini wakati Mungu amenibarikia mimi na uzao wangu na vizazi vyangu vya miaka 1000? Mimi nawaza nini? Mimi ni kama Yakobo. Njoeni wanangu niwabariki. Sio nisubiri watoto wanibariki. Njoeni wanangu niwabariki. Halo. Ukisubiri mtoto wako akutumie mpesa na kama hana kazi utamlaani bure. Sasa utapata BP bure, hanipendi mtoto, kumbe sio kupende, hana hela. Nyie wazazi naye mna vituko.
Sasa moyo utaanza kugonga, hawanitaki, watoto wameondoka, hawaniangalii, baridi imeanza, hawanitumii hata hela. Wewe mama, wewe baba, tuliza kwanza mawazo. Ingia kwenye ile andiko la Yesu. Sema amen, amen. Upate furaha kwanza. Nilishakuingiza mahali ambapo Yesu aliingia ndani ya tumbo la mwanamke akazaliwa. Kule tumboni akaondoa laana za wamama. Na watoto wakizaliwa wakitungwa mimba wasikutane na laana kule tumboni. Tunaelewana eh? Hiyo CD iko pale, iko hiyo mafundisho pale nje ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie kwenye laana ya kufikiri mtoto wangu hana mtu wa kumsaidia, sijui nitafanyaje harusi yake mimi mwenyewe. Kasome mafundisho ninayofundisha ili uone watoto wako na watoto watoto wako wanabarikiwa. Sema amina, amina. Alafu unaishi siku nyingi bila shida. Mimi nataka iwe hivi. Unafika miaka 70, 80, unapigia watoto Krismasi, mnakuja nyumbani, niwachinjie mbuzi au kondoo? Au mnakuja wote nichinje ng'ombe? Mama, tutakuja tu wachache. Mniambie muje wote, maana vyumba vya kulala viko vingi. Halo. Mwambie mwenzako imeshakuwa hiyo. Nyewe wa mama msinyamaze, sema imeshakuwa. Haleluya. Maana hata kama umekaa hapa kijijini, kuna mtoto anaweza akatolewa kule matopeni, Mungu akamnyanyua chini, toka chini mpaka juu. Alafu akakwambia kajenge nyumbani haraka, fanya hivi haraka, fanya hivi haraka. Ukashangaa hapo nyumbani kwako panabadilishwa, panakuwa Ulaya. Mama, ulikuwa huna hata kanga ya pili ya kuvaa, ghafla unabadilisha vitenge kuliko washirika wote kanisani hapa. Mpaka mchungaji anasema kiti cha mama fulani nimesema mtu asikae, akae kwa sababu tayari unapendezwa na. Ona tena sisi wachungaji hatuangaliage, tunaangaliaga ni nani yuko hapa. Tukiita mchango wa rangi, mama mzee fulani ametoa. Yuko mama mmoja nampenda sana pale Arusha. Mzee ana miaka kama 90 na. Nikisimamaga kanisani tu kusema mchango, anasikilizaga vijana wanaongeaga 10,000. Mungu akubariki, makofi 10,000 kwa fulani, 30,000. Wakimaliza anasimama anasema ni shilingi ngapi imebaki? Ni mzee. Tunasema rangi yote ni milioni 4, tumepata mpaka sasa hivi milioni 1.5. Mama anasema kesho asubuhi natoa yote. Huyo bibi tukimkosa kanisani, hey, kanisa zima linaenda nyumbani kwake. Mama sijamuona. Na mimi natamani iwe hivi. Maisha yako yafikie mahali Zaburi ile moja, hata uzeeni utakuwa ukizaa matunda na mti wako hautakosa ubichi. Yaani una nguvu mpaka uzeeni, una uwezo wa kufanya vitu mpaka uzeeni, mpaka watu wanasema jamani, ile familia, mtoto wangu akiolewa pale nitashukuru Mungu. So tunakaa huko nyumbani tunasema we, nisisikie unachumbia ile nyumba pale, kuna laana sijaiona. Nataka nyumba yako itamkwe ina baraka. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie nyumba yangu ina baraka. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ishu yangu ya imani hapa, ninamtafuta Yesu katika eneo langu. Je, nimempata? Nikimpata, nikisikia habari zake. Maana imani huja kwa kusikia habari za Kristo. Kama nimepata habari za Yesu, ameingia kwenye eneo la huzuni yangu, usiniambie kuna kitu kitakuja kininyang'anye furaha yangu. Niwaeleze hivi, sifurahishwi na mahubiri nayosema vumilia ndugu. Vumilia, inaweza kuwa ni Mungu amekuruhusu uteseke ili akufundishe imani. No. Sifundishwi imani na huzuni, Sifundishwi imani na magonjwa, sifundishwi imani na umaskini. Nafundishwa imani katika kumjua Yesu. Nikimjua Yesu amefanyika maskini, mimi niwe tajiri. Usiniambie nikubali umaskini. Na ukataa kwa jina la Yesu, sikubali. Amefanyika maskini. Usiniambie mimi nikubali, nivumilie. Nivumilie nini hapa? Shetani hapa nampinga wazi wazi. Geukia mwenzako mwambie sikubali.
Umaskini, magonjwa, laana kwa jina la Yesu. Kuna wengine wanasema, unajua majaribu ni mtaji ndugu, wanapigwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Sio kwa kupigwa kwake mimi niendelea kupigwa ili nipimwe imani yangu. No. Shetani unishikie hapo. Mimi nimeona Yesu amepigwa. Sema amina, amina. Nimeona amezarauliwa kwa ajili yangu. Iko hivi ndugu zangu, Dangote mwenye kiwanda cha sementi, mnamsikiaga yule wa wapi Mtwara, ni tajiri mkubwa duniani. Siku moja akiwa mfanyabiashara tu, wala hana umaarufu wa pesa, akiwa kwenye ndege anaondoka kwenye ndege, kulikuwa na mhubiri mmoja anaitwa Benson Idahosa. Benson Idahosa ni mhubiri mmoja alikuwa maarufu sana Nigeria, na yeye anatakiwa awahi kwenye mkutano Uingereza, huyo Benson. Na ndege imeshakaa abiria kwenye viti kama mlivyokaa, na hakuna chance ya kiti cha kukaa abiria mwingine, ndege imejaa. Lakini ikasadikika mhubiri Benson Idahosa naye ana emergency ya kuwahi, maana anaheshimiwa katika ile nchi. Yule bwana Muislamu yule nani Dangote, ikatamka, jamani, kuna mtu yeyote ambaye anaweza akavumilia apande ndege nyingine ili yule mhubiri baba askofu tuweze kumpa nafasi ya yawai? Yule Muislamu akasema mimi niko tayari, nateremka kwenye ndege. Kile kiti alichokalia Dangote akatoka nje ya ndege, alafu mhubiri Benson akaingia kwenye kile kiti chake. Hivyo ndivyo Yesu alivyotufanyia. Dangote akaambiwa na Benson, Mungu ninayemtumikia atakufanya hutatembea na ndege ya abiria tena, utatembea na ndege yako duniani. Lile neno limetimia leo. Ndio mmoja katika matajiri wakubwa duniani. Aidha ni nabii, ni tajiri namba 2 katika Afrika au namba 1. Akija Tanzania ni ndege yake, akienda popote ni ndege yake. Kwa nini? Alitoka kwenye kiti cha umaskini akamwachia askofu. Askofu akamwambia unaingia kwenye kiti cha utajiri. Ndivyo Yesu anavyotufanyia. Anataka wewe sasa ukubali uondoke kwenye kiti cha umaskini, umwachie Yesu akalie kiti chako cha umaskini, alafu wewe uende ukakalie kwenye kiti chake cha utajiri. Lakini watu wengi wanakubali, hapana, kaa hapo, wewe endelea tu kuvumilia. Sivumilii. Yesu, kaa kwenye kiti chako cha umaskini wangu. Halo? Umekuja ili mimi niwe tajiri, wewe uwe maskini kwa ajili yangu. Kalia kiti. Sitaki ukalie tena umaskini. Ndio maana akawa maskini kuanzia kuzaliwa mpaka kwenye kaburi anazikwa, sio la hakuzikwa kwenye kaburi lake mwenyewe. Halo? Alitokea mtu anaitwa Yusufu, sijui ni Arimathaya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwona Yesu pale msalabani na hakuna watu wa kumzika, hakuna hata wale wanafunzi wake, wote wamekimbia. Akaenda akaongea na mfalme, naomba niruhusu nichukue mwili wake niende nikauzike. Si ajabu hata yule mfalme alimuuliza, kwani huyu bwana ana uwezo hata kujichimbia kaburi lake? Yule Yusufu akasema hapana, kamuingiza kwenye kaburi langu ndio jichimbia mwenyewe. Yesu hana. Kuanzia kuzaliwa maskini kwenye hori la ng'ombe mpaka kwenye kaburi la mtu mwingine sio la kwake, ili mimi nisije nikazaliwa tena kwenye umaskini, watoto wangu wasizaliwe kwenye umaskini, wajukuu wangu wasizaliwe kwenye umaskini, kizazi changu kiitwe kizazi kilichobarikiwa kuanzia kuzaliwa mpaka kifo. Sema amen, amen. Sasa utaniambiaje nikumbatie maisha magumu wakati namuona aliyekuja kwa ajili yangu nimempata? Utaniambiaje nikae kwenye huzuni na masikitiko kila wakati? Katika asili ya kwenu, kama kuna kitu kinakusababishia uishi bila amani, uishi bila furaha, uishi kwa masikitiko, Yesu amekuja. Sema amina, amina. Nilisema hivi, Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Na kila amwendeaye Mungu hauna jinsi ya kumwendea, lazima umpitie Yesu. Sema amen. Ukimpata Yesu, maana yake umepata eneo Yesu alilopitia katika maisha hapa duniani, na kwa njia aliyopitia hiyo ndio njia ya mimi kutokea kumpata Mungu ili nipate thawabu yangu. Halo? Sema amen, amen. Tumesoma kwenye Waibrania 11 mstari wa 6, maana haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Na kila mtu amwendeaye Mungu sharti amini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa jinsi ya kumpata Yesu, jinsi ya kumpata Mungu, lazima nimtafute Yesu ambaye ni njia, na jinsi ya kumtafuta lazima niende kwenye maandiko. Amen. Nikishapita kwenye maandiko, nikagundua mambo yaliyoko kwenye maandiko kumuhusu Yesu alivyofanyika kuhusu mimi, ninapomwendea Baba lazima nipate haki yangu, lazima niwe na amani. Haleluya, haleluya. Lazima niishi na furaha Bwana. Wale niwaambie ndugu zangu, mimi mpaka leo nikiongea tena mke wangu hatuna maneno ya kuongea zaidi ya kucheka tu kwenye simu. Ananiambia vipi mpenzi? Naambia poa mpenzi wangu, mambo yako vipi? Hata naona saa nyingine watoto wananisikiliza, nasema watoto nao wananisikiliza, naongea na mpenzi wangu. Nakaa pembeni, vipi dear? I love you, miss you. Hakuna zaidi ya hiyo. Raha. Hello. So wengine wanasema, "Halo, uko wapi? Unarudi saa ngapi? Hebu niambie. Unajua mimi usinichezee. Mimi ndugu yangu, hiyo sio ndoa tena." Haleluya. Kuna vitu ambavyo mpaka mnazeeka mnatafuta hata neno moja la kumkemea mwenzako unakosa. Yote ni amani tu. Kwa nini? Kwa sababu maeneo yangu ya huzuni, maeneo yangu ya masikitiko, Yesu ameingia humu ndani. Ikiwa ni kwenye eneo la ndoa, lazima ndoa iwe na amani. Ikiwa ni eneo la watoto, lazima watoto waishi katika maeneo ya kunipa mimi amani. Haleluya. Sasa ndugu yangu, ikiwepo sababu yoyote ya kwako ikusikitishayo, ikuhuzunishayo, kuanzia leo hiyo sababu nimeiondoa ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu natangaza imeondolewa, haitakuwepo tena. Piga kelele, sema amen. Hakuna kitu kizuri kama amani na furaha. Na ndio maana tunda la Roho Mtakatifu linaandikwa mle ndani, furaha na amani. Hakuna tunda la Roho huzuni. Hamna. Hakuna tunda la Roho masikitiko. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amina, amina. Wacha nimalizie mstari. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4. Hakika aliyachukua masikitiko yetu. Tunakubaliana hiyo? Sema ameyachukua. Sema ameyachukua masikitiko yangu. Hii ndio lugha inayotamka Biblia. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Hii ndio lugha ya Biblia. Nani anaamini Biblia ni neno la Mungu? Nyanyua mkono wako kama unaamini. Unaamini kabisa neno la Mungu kabisa? Halijakosewa. Unaamini ni kweli kabisa? Kama unaamini sema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Halo? Unajua ukitamka neno hakika tayari imeshakuwa ni kitu chenye uthibitisho. Sio kitu ambacho tunakifikiria. Pastor, Biblia nani hiyo? Kwako. Unaamini ya kwako? Haya, asante sana. Jamani, una uhakika nimeichukua Biblia ya pastor? Ninayo. Hana pale. Mwambie mwenzako mimi nimeona ameichukua. Ukienda mahakamani unaulizwa wewe ni shahidi, uliona kwa macho au ulisikia? Mheshimiwa hakimu, niliona mwenyewe. Alifanyaje? Alienda kwenye meza, mchungaji amekaa, na akaiona ile Biblia yake, akaichukua kutoka kwake.
Na hakumrudishia, akaenda nayo. Unaweza kututhibitishia mahakama hii Biblia yenyewe ilikuwa ya rangi gani? Ndiyo Mheshimiwa Hakimu, ni rangi nyekundu. Ina ukubwa gani Biblia ile? Ni ndogo kuliko zote. Je, ndio hii unayoiona hapa mahakama? Mheshimiwa Hakimu, ni yenyewe kabisa. Ushahidi umeisha. Hukumu inasema case dismissed. Mlalamikaji alinyang'anywa Biblia yake. Na mimi nasema kesi imeisha. Yesu amechukua masikitiko yako. Hauruhusiwi wala kutembea wala kulala wala kuamka na masikitiko. Hakika aliyechukua masikitiko. Kesi imeisha. Sema kesi imeisha. Sema kesi imeisha. Hawataniletea masikitiko yao. Tunakubaliana hapa? Mtu haruhusiwi, pepo haruhusiwi, mapepo na majini hayaruhusiwi kukuletea sababu ya wewe kuhuzunika tena. Maana kile kieneo cha masikitiko kilichokuwa kimekaa kwa ajili ya dhambi kiling'olewa ndani yako, alafu likapandikizwa eneo la raha, amani, mafanikio. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie usikunje uso kama mwenye masikitiko. Mwambie kaa na kicheko. Onyesha uso wa furaha. Hebu niangalie kama una uso wa furaha. Mbona wengine wana uso za huzuni? Hebu niangalie, niangalie, niangalie. Hata wamama wanacheka. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Mwambie mwenzako huzuni imeisha. Masikitiko hakuna tena. Hata na sababu za masikitiko zimekwisha ondolewa. Biblia inasema amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Pigie Yesu makofi mazuri. Na kwa kupigwa kwake, neno hilo linajumuisha mambo yote. Neno la kwa kupigwa kwake linajumuisha, ni mjumuisho wa kuanzia tumboni, haleluya, kuzaliwa mpaka kifo. Kama kuna maeneo yoyote, kama kuna asilia yoyote inayoambatana na kabila uliozaliwa, mahali umelelewa, shule uliosoma, ndoa ulioolewa, inayoweza kukufanya uishi kwenye masikitiko, kama kuna hizo asilia katika ulimwengu wa roho, Yesu ameingia humo ndani. Sema amen, amen. Na katika hilo eneo linaposema akapigwa, ni eneo likiwa kama kwa njia ya mawazo, unawaza sana mpaka unachanganyikiwa, unakosa jibu. Mtumishi, sina njia. Mtumishi, niombee. Mtumishi, naona giza. Mtumishi, nimekata tamaa na sina matumaini. Mtumishi, yani hata nimepimwa nimeambiwa na HIV. Mtumishi, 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 niombee. Nimeomba sana mimi mwenyewe sipati. Hujaambiwa uombe hapa. Halo? Nabii Isaya hajakwambia uombe. Nabii Isaya anauliza, ni nani aliyesadiki? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ni neno la kuamini na nguvu ya Mungu ionekane. Na huwezi ukaamini pasipo fundisho. Huwezi ukaelewa pasipo mwalimu. Haleluya. Leo mwalimu amekuja anaitwa Absalom. Utaniambia tena uelewi? Mimi nasema hivi, kama mapato yako ni madogo na huwezi kufikia malengo yako kwa sababu kipato hakitoshelezi, sasa mimi nataka nikwambie hivi, hilo ni eneo la Yesu amepigwa. Maana eneo la kupigwa kwa Yesu sio mijeledi peke yake.
Ni eneo la kuanzia amekunjwa tumboni, amekaa kule, hana hata mahali pa kunyosha miguu, akiwa amefungwa na mrija wa utumbo wa mama yake ukaishika kwenye kitofu chake ili kumwangalia kule tumboni. Na mama mwenyewe amejaa na hasira. Mama mwenyewe mume wake anampiga makofi usiku na mchana. Halo. Namsemea mwanamke yeyote aliyoko hapa. Amen. Mwanamke mwenyewe amezaliwa Mwakaleli, watu wote wa nyumbani kwao wana sura ya kichawi uchawi. Sasa amemwamini Yesu mwanamke. Maana yake hivi, Yesu tangu ulipomwamini ameingia katika asili, akakaa tumboni sasa, ili watoto wako wasitoke na asili ya watu wa Mwakaleli ambao kama ni watu maskini. Sasa watoto wako hawatakuwa maskini tena. Kama watoto walikuwa na watu wa Mwakaleli wana ugonjwa wa presha, kuanzia leo watoto watakao wazaa hawatatoka na ugonjwa wa mapresha au sukari unaoua watu Mwakaleli. Sema amen, amen. Maana wakati Yesu anakaa tumboni mwa mama ananyonya laana za mama. Alikuwa ngojei chapati mama yake ale ili akue. Halo. Yeye kukua kwake hakukumtegemea mama yake kwa chakula na chakula. Kukua kwake tumboni alikuwa anakuwa kwa nguvu za Mungu. Biblia inasema aliongezeka kimo na kila siku alikuwa anaongezeka. Sema amen, amen. Kwa hiyo anakuwa si kwa maongeo ya chakula ya chapati na ugali, anakuwa kule tumboni kwa nguvu ya Mungu ndani yake, ikichukua mabaya ya huyu mama ambayo watoto wengine wakiingia tumboni wasiyakute. Halo. Na alipotoka tumboni akawa amezaliwa na hayo mambo yote: kukataliwa, mtu wa huzuni nyingi, kudharauliwa, kutokuhesabika kwa kitu. Haya yote ameyachukua kutoka kwenye tumbo la mama yake. Haleluya. Naeleweka hii lugha? Sijui kama naeleweka vizuri. Ninayo amani ya kutosha hapa. Sijui kama unayo amani kama mimi. Ninayo amani ya kufanya hivi. Kuna mtu ndani ya huu mkutano, eneo alilofikiri hana njia ya kutokea, ameshapata njia. Mlango aliowaza kwamba umefungwa umeshafunguka hapa, na imani imeanza ndani yake ya kwamba ile shida imeisha. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Neno linajumuishwa. Neno kuponywa ni kutolewa, ni kukombolewa, ni kufunguliwa, ni kuwekwa huru. Sema amina, amina. Neno kuponywa ni neno linalojumuisha kukombolewa, amen, kufunguliwa, kuwekwa huru kutoka katika vifungo vilivyofunga maisha ya mtu katika asilia ya kwao. Maana lazima kwenye asilia ya kwenu umeipokea katika kuzaliwa kwako. Amen. Na vyote vinavyoitwa vya asilia vinavyokufanya uishi kwa mateso, vinavyosababisha watu wa kwetu wanakufa ovyo, hivyo vifungo Yesu alitoka navyo vikaenda pamoja naye mpaka kaburini. Sema amen, amen. Akavizika vile vitu kaburini. Alipofufuka akafufuka katika upya wa uzima ambao ni wa kwako. Upya wa uzima ambao Paulo anausema ya kwamba mtu yeyote sasa asinitabishe, maana mwilini mwangu nimechukua chapa zake Kristo. Kumaanisha katika asilia yeyote ya kibinadamu ingeweza kukuingiza kwenye kukufanya wewe utaabike, haitakuwa kwenye mwili wako tena. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Sema, na kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimeponywa. Sema tena, na kwa kupigwa kwake Yesu nimefunguliwa. Kwa kupigwa kwake Yesu nimewekwa huru. Tangu sasa mtu yoyote, kitu chochote, kiumbe chochote kisinitaabishe, maana mwilini mwangu nimechukua chapa zake Kristo.
Alama zake Kristo, alama za afya, alama za mafanikio, alama za uzima, alama za heshima. Amen. Hawajanielewa wote, mmenielewa? Ina maana imani imeanza tayari. Ninauliza, kuna imani tayari imeanza? Tunalijibuje swali la Nabii Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza? Tunalijibuje? Ni nani aliyesadiki? Jibu. Nani aliyesadiki? Mbona sauti inakuwa kama watu hawajaongea? Mnawaza kwenda nyumbani. Nauliza swali, tunaweza tukalijibu swali la Nabii Isaya mstari wa kwanza? Nataka basi nisikie sauti ili tujue katika ulimwengu wa roho ili jibu limepatikana. 1, 2, 3. Nani aliyesadiki habari tulizozileta? Okay, swali namba 2. Ni nani ambaye mkono wa Bwana umefunuliwa kwake? Niulize swali. Sasa hili ni swali la uchonganishi. Amen. La uchonga. Nikikuita hapa mbele unieleze una uhakika gani ya kwamba mkono wa Bwana umefunuliwa kwako? Amen. Unaweza ukanijibu? Si unaona watu wanaanza kusita kuongea. Wangapi wanaweza kunijibu una uhakika gani? Mmoja. Njoo mama, nijibu. Una uhakika gani kwamba mkono wa Bwana umefunuliwa kwako?
Nimeona roho yangu kufunguliwa.
Huo sio uhakika. Uhakika ni huu, nina maandiko. Halo. Umenipata? Njoo, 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 njoo. Watu wa Mungu, ushahidi wako wa kwanza nina nini? Kuna mtu anaweza kapinga andiko? Hakuna. Hakuna mtu anaweza kusimama akasema ili andiko sio kweli. Kwa hiyo uhakika wako wa kwanza, mwambie mwenzako imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Sasa una uhakika?
Amina.
Kwa nini?
Kwa sababu nina neno la Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Uhakika namba 1. Ukiulizwa na kitu chochote, Yesu alijibu nini? Imeandikwa. Tunaelewana? Kila alipoulizwa swali na kujaribiwa alisema imefanya nini? Na shetani akashindwa kwa sababu imeandikwa. Huna ushahidi mwingine wa kututhibitishia ya kwamba Bwana amekubariki kama hauna andiko. Naeleweka hii lugha? Sema amen, amen. Kwa sababu iko hivi, ili nikuangalie niseme kweli umebarikiwa, ushahidi ukinionyesha kwenye mwili nitakwambia bado, mbona hauna pesa? Halo? Kwenye hilo nitakupinga haraka, lakini kwenye andiko hakuna anaweza kukupinga. Sasa ukishakuwa na andiko, amen, ukishakuwa na neno, kazi ya kutokeza lile unalolisema umeliona kwenye neno ukaliamini ya kwamba limeshafanyika, ni kazi ya Mungu sasa kuifunua kwenye macho ya watu. Na mimi nataka iwe hivi. Je, una uhakika kwamba kweli kwa kupigwa kwake umeponywa? Wangapi hao wanasema nina uhakika kabisa kwa kupigwa kwa Yesu nimeponywa? Wow. Hebu nithibitishie. Sema. Sema ninalo neno. Imeandikwa. Ndugu zangu, hakuna eneo lingine lizito ambalo shetani aliliogopa kama ukijua neno imeandikwa. Tunaelewana hapo? Namalizia leo hivi. Ukitoka hapa mtu akikuuliza vipi, mwambie wacha ndugu yangu, imeandikwa. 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 Imeandikwa nini? Ameteswa kwa ajili yangu. Yaani hiyo tu inatosha kwenda kuondoa Mshipa uliokuwa umejikunja moyoni unaosababisha pressure. Hello? Sijui kama hii lugha yangu inaeleweka. Nani anaelewa hii lugha nzuri? Niongee Kinyakyusa? Amwamini naweza ongea. Nasema hivi, hakuna mtu mwingine dunia hii, awe shetani, awe jini, awe mchawi, awe ugonjwa, anaweza kushindana na andiko lililoandikwa. Sasa huu ndio ushahidi wangu namba moja wenye nguvu. Halo? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo nikikutoa, mama, habari za leo, namshukuru Mungu. Wacha tu jamani, nilikuwa sina amani, lakini sasa Mungu amenipa amani ya kutosha. Kweli. Sasa yule ambaye anakujua nyumbani kwako watoto wako hawajafanikiwa, ndio anakuhuzunisha, wewe unawaambia imeandikwa. Sasa ukishaonyesha tu kwamba imeandikwa kwenye ulimwengu wa roho, lile andiko linaingia kwenye watoto wale ambao wanakusababisha kuhuzunika, linaanza kuwasaidia, linawatoa hawana kazi, wanapata kazi, ndoa inaharibika, inapona ndoa. Baada ya muda, yule mtu alikucheka, alikudharau kwa sababu umeambia imeandikwa, anakuja kushuhudia kwa macho yake, anasema yule mama aliniambiaga mwaka fulani, hii ni kweli, Mungu ametenda kwake. Nataka utoke hapa na hali ya kujua kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumeponywa. Eneo la kuponywa ni maeneo makubwa matatu. La kwanza, umeponywa ufahamu. Sema nimeponywa ufahamu. Kwa nini ufahamu umeponywa? Kwa sababu sasa ninajua, sasa nina uhakika, ninafahamu. Amen. Sema amena. Eneo la pili linaloponywa ni maeneo ya macho yako kuona. Maana macho yanaweza kukataa kuona kwamba umebarikiwa. Sasa macho haya yanaenda kufunguliwa kuona, kwa sababu ufahamu ukishakuwa nao lazima macho yatapata kuyaona. Biblia inasema yale uyaonayo moyoni mwako ndiyo yaliyo yako. Ina maana kama uoni, amen, hayawezi kuwa ya kwako. Kwa hiyo kuanzia sasa unaona. Sema amen. Sema ninaona. Sema nimeona. Hebu inamisha kichwa chako. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno hili. Nimefunguliwa ufahamu, nami sasa nimejua. Nimepata wokovu, nimepata msamaha, nimepata uponyaji, nimebarikiwa, nina furaha na amani. Umeniinua juu ya maadui zangu, umeniokoa na mtego wa adui yangu. Hata na sasa maadui zangu umewashangaza. Asante Yesu. Sasa ninasadiki habari za wokovu, habari za uzima, habari za msamaha, habari za uponyaji wangu na mafanikio yangu. Sitakuwa na huzuni tena wala masikitiko, sitadharauliwa tena. Asante Yesu, asante Masia, asante Mwokozi wangu. Umenitendea mambo ambayo nisingeweza kupata kwa mtu yeyote. Amen. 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 Hallelujah. Mwangalie jirani yako, mwambie we. Mbona umwangalie? Mwambie we, huzuni haitakufuata tena. Hallelujah. Wale wanaofikiri kuna dharau, hautadharauliwa. Ndugu zangu, ninachokiongea hapa unaweza ukakifikiri ni kidogo. Mimi ndio mhubiri, mimi ndio nayetembea na haya maneno. Amen. Kauli ambayo Mungu alinipa katika kutumika, akanihakikishia na nimethibitisha kwenye miaka yangu yote. Ninaposema maneno kama haya kwenye ulimwengu wako wa roho, tayari yale mambo yameshatokea. Kwa hiyo kitu kinaenda kutokea kwako Ni namna ambavyo unaenda kuyaona haya maneno ya madhabahu hii yanavyoingia nyumbani kwako, yanaenda kwa familia, yanaenda kwenye afya yako, yanaenda kwenye uchumi wako, yanavyoenda kufanya mambo ambayo hukuwahi kufikiria kwa urahisi kabisa. Amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Wewe uliofika mahali hapa, jipigie makofi wewe mwenyewe.